Katikati ambapo matumaini yalifukiwa, baadaye ikaja kuamshwa hisia ya dhati ambayo bila shaka huenda ukawa unajiuliza ni kwa nini ilikuwa hapa. Wengine wanakuambia kwamba ni moja kati ya sehemu kame zaidi, lakini kwa wengine ni sehemu ambapo fursa imelala. Nipo katikati ya mashamba ya zabibu hapa ni Dodoma, Tanzania, ambapo nimekutana na kijana mdogo kabisa ambaye bila shaka anaweza akakushangaza kwa kile ambacho wao wanakifanya. Wao wana kikundi chao ambacho wanajiendeleza katika kilimo cha zabibu, lengo lao kubwa likiwa ni kuhakikisha kwamba wanafanya kilimo cha zabibu kiachana na kuwa ni asili tu hapa mkoani Dodoma, lakini inakuwa ni moja ya sehemu kubwa zaidi ya kibiashara, na kwa kweli wao wanakiri kwa dhati kwamba zabibu imewabadilishia maisha. Hii ni Podcast Shambani kupitia Mchongo TV chaneli nambari 134 kisimbuzi cha Star Times, lakini pia chaneli nambari 19 kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama Mchongo TV, lakini pia katika tovuti yetu ya www.mchongotv.co.tz. Mimi naitwa Nyamguma Mahmud, endelea kusalia nami. Nikukaribishe katika Podcast Shambani. Tupo katika makao makuu ya nchi, lakini pia hapa ni katika makao makuu ya zabibu Dodoma, Tanzania. Niko na nani? Niko na mmoja kati ya wakulima wa zabibu hapa na tutakwenda kumtambua yeye anaitwa nani, alianza lini, anafanyaje, lakini pia zabibu kwake imefanya kitu gani, lakini pia kubwa zaidi tunaangalia miaka 10 ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB wametoa mchango gani katika kubariki ama kuheshimisha kilimo cha zabibu hapa mkoani Dodoma. Kaka, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unafahamika kama nani?
Naitwa Alex Aledi.
Alex Aledi. Kaka, una muda gani kwenye kilimo cha zabibu?
Mimi kwa sana miaka 7.
Miaka 7 toka mwaka 2018 mpaka mwaka huu.
Yes.
Katika kipindi cha miaka 7, kitu gani kilikushawishi wewe kuingia katika uzalishaji wa zabibu?
Uzalishaji wa zabibu kwa huku sisi ilikuwa kama ni asili yetu, kwa kilimo kidogo. Sasa baadaye kuja kwa kama kuna mabadiliko hivi, watu wengi wakaanza kuwekeza kwenye zabibu. Na mimi ilinivutia, nikaona kama ni fursa, nikaingia kwenye kilimo cha zabibu moja kwa moja.
Wengi wanaofanya kilimo tunatambua hasa katika makamo kama ya kwako, aidha anafanya kwa sababu yupo kwenye taasisi, yupo kwenye mfumo fulani, au labda amesoma kilimo. Kwako ilikuwa imekuwaje? Umesoma, upo katika sehemu mojawapo kati ya hizo?
Sipo. Mimi sipo, sijasomea masuala ya kilimo ya zabibu, ila ni fursa ambayo yuko sisi huku tunakuta fursa ipo. Kwa moja kwa moja ni vijana wengi, mimi wazee wetu tunakuta wanalima. Ingawa wenyewe walikuwa wanalima kwa uchache. Sasa sisi tumeona tunakuja kulima kisasa zaidi kwa sasa. Kwa hiyo imekuwa ni fursa kubwa kwetu sisi.
Sawa. Kipindi unaanza, vitu gani ambavyo vilikuwa vinakutatiza na ukahisi kwamba kiasi fulani vilikukatisha tamaa, lakini huenda katika namna moja ama nyingine, kwa sababu uliona ni fursa, ukaamua kusema kwamba acha nishike kidete, tutafika tu?
Kikubwa ni mtaji. Unajua zabibu wanahitaji mtaji. Unavochimba na inakuchukua muda. Unachimba, unafukia, unapandikiza, unakuwa unatumia hela bila kuvuna. Kwa baada ya mwaka mmoja wa pili ndio unakuja kuanza kuvuna kidogo kidogo, tena unaanza kidogo, uweze kuvuna sana, muda unavyozidi kwenda ndio mapato yanaongezeka. Kwa hiyo inahitaji uvumilivu kidogo na kidogo lazima uwe na mtaji.
Ili nifurahie matunda ya zabibu natakiwa niwe na mtaji wa kiasi gani?
Sasa inategemea kwa ukubwa wa shamba lako. Maana sasa tunapima labda kwa heka, kwa ekari moja.
Kwa ekari moja naweza nikapata mavuno kiasi gani?
Maana sasa kwa shamba ambalo limekomaa kwa eka moja unaweza kuvuna tani 6, tani 7,
Kwa shamba limekomaa.
tani 8 unaweza kufikisha.
Sawa. Kipindi unakuja huku, vitu gani, maono yako yalikuwa ni nini hasa hadi ukaamua sasa niseme kwamba nimeona fursa lakini nadhani nitafanya moja mbili tatu pale nyumbani?
Of course unajua unapokuja unafanya kitu, maana yake unategemea katika maisha yako, maana yake unategemea upate maendeleo. Ujikwamue katika kiuchumi. Kwa ndio lengo kubwa sana, jikwamue kiuchumi kwa fursa kupitia kilimo cha zabibu. Na tunaona angalau kuna utofauti mkubwa sana wakati tunaanza, wakati nilipo sasa hivi.
Sawa. Tuangalie sasa kuhusiana na namna ambavyo mnatatua changamoto zenu katika maeneo yenu haya. Changamoto gani kubwa ambayo mkiingia shambani mnakumbana nayo?
Kubwa sana ni pembejeo. Ni pembejeo, yani kubwa sana ni pembejeo, kwa sababu hichi kilimo kinahitaji mbolea nyingi, lakini hususan madawa. Madawa ndio kila kitu, kwa sababu zabibu ni kama yani usipokuwa na dawa, kupiga dawa vizuri, ukapiga kidogo, kwa Unaweza kujikuta yale mavuno yote yanatakiwa upate unakosa. Ingawa haya mashina yatakuwepo, lakini kwa mwaka huo unajikuta umekosa kabisa.
Ulivyogundua hilo ulifanya nini sasa? Yaani ulichukua hatua gani? Maanake ni changamoto sasa tayari tunayo. Wewe imekukumba, na kama ilikukumba ulichukua hatua gani binafsi?
Okay, changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo pembejeo, lakini kingine kikubwa ilikuwa ni soko.
Soko.
Sasa soko ndio litusababisha likatuleta pamoja sisi kama wakulima sasa.
Wakulima wa zabibu.
And of course tulikuwa kama vijana unavyoona wengi, nikiwepo mimi, tumetoka shule tumesoma. Lakini sasa tulivyokuja huku tukakuta wenzetu kidogo wametawanyika. Sasa ikabidi tuje pamoja tutengeneze kikundi kwanza kutafuta soko na wawekezaji kama wa kutusaidia kupata pembejeo na vitu vingine.
Hatua za mwanzo, vitu gani vya mwanzo ambavyo mlivifanya sasa kama vijana wa hapa na kuamua kuungana kwa pamoja ili mradi kutafuta hayo masoko na mlipitia mchakato gani?
Baada ya kukutana tuliitishana, tukawa vijana baadhi tuchukua na wazee wetu, sababu na wazee wetu tunao tu tukawaacha pembeni.
Ndio.
Ikabidi tuanzishe kikundi, tukaungana pamoja, tukaandaa nyaraka ndio kusajili kikundi kwenye nani.
Sahihi.
Kwa hiyo tunatambulika serikalini kabisa, tukapata na leseni yetu ya kuendesha kikundi. Tukaanza kutafuta sasa, kwanza kabisa tukaanza kutafuta mwekezaji hawa wanaonunua zabibu kwa ajili ya kusindika, kutengeneza mvinyo.
Ndio.
Ndio tukapata kwa ajili sasa tutatue ile soko, kwa sababu hawezi wakawa walikuwa wanatukataa kununua kwa mtu mmoja mmoja. Kwa kununua kwa kikundi inakuwa ni rahisi kwa sababu naingia naye mkataba. Kwa hiyo tukawa tumefanikiwa kwa hilo.
Na kutengeneza uhakika wa soko pia, kwa sababu yeye mwenyewe anahitaji kila mwaka apate.
Wa soko Anavuna kutoka kwetu.
Sawa. Kama kikundi mmeanza kufanya kazi lini?
Kama kikundi tumeanza 2021
2021, leo tunazungumza 2025.
na 25.
Kuna mlivyokuwa mnaanza, vitu gani ambavyo mlikumbana navyo ambavyo vilikuwa ni vikwazo vyenyewe kuongeza uzalishaji, lakini pia na kupata masoko sasa ya uhakika?
Na changamoto zilikuwa nyingi. Yaani unajua changamoto kabisa mnavyoanza. Ingawa kulikuwa kuna vikundi vingine ambavyo vilikuwa vishaanzishwa sehemu zingine. Kwa hiyo unajua nyie mnavyoanza mko vijana, wengine wanakuwa hawana imani.
Hawana imani.
Mnaanza taratibu taratibu. Kwa hiyo tulianza taratibu, wengine tulianza nao huo mwaka wa kwanza tumekosa mwekezaji, wengine wakaondoka, tukabaki wengine, tukaendelea. Kwa hiyo ile ilienda mpaka baadaye nakuja kukaa vizuri, wengine tayari tulioacha njiani. Lakini vile vile hata kwenye kutafuta mwekezaji, maana wako wengi sasa. Huyu anaweza anakuja hivi, huyu anakuja hivi, lakini mwisho wa siku tulibidi tusimame na mwekezaji mmoja ambaye angalau mnajenga naye mazingira ya kila mwaka, na mpaka sasa hivi tuko imara na tunaaminika pia na tuna uhakika kabisa sisi kila mwaka tunauza, soko letu lipo.
Na mna uhakika kamili. Mlikutana vipi na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania?
Benki ya Maendeleo ya Kilimo au TADB tulikutana nao, walitualika nadhani katika harakati zao huko, kwa sababu tulisema mlitupata, ikasema bana, katika harakati zetu za kushirikiana na wawekezaji wa viwanda walikuta kikundi chetu huko kwamba kuna wakulima fulani wafuatilieni, wakaja kwetu, lakini na sisi wakati huo tulikuwa tukipambana yeye kutafuta, kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa.
Mnatafuta pia.
Vikundi vingine kwa kwenye maenda kwenye mabenki haya ya biashara ya kawaida inakuwa changamoto ni nyingi kidogo. Sisi tulikuwa hapo bado tumesubiri kwanza.
Mmesubiri.
Baada ya na sisi kuchukua hiyo fursa, na sisi tukaambiwa na wawekezaji wetu wa viwanda, bana, kuna sehemu nendeni, wanasema sijui kuna mnyororo sijui wa thamani, si unajua sijui wakulima wachakataji. Na sisi tukawa tunachungulia chungulia huko, tukaenda tukakutana nao, ndio tukaanzisha nao mahusiano ya kibiashara.
Sawa. TADB waliwakuta katika hali gani na wao walitoa vitu gani ambavyo vimebadilisha mazao yenu kuanzia katika uzalishaji mpaka katika upatikanaji wenu wa masoko?
Kwanza sisi tulikuwa tuna cha kwanza kabisa tulikuwa hatujui, unajua kunasema nini elimu ya fedha. Unajua sisi tulikuwa na sisi wakulima tu, wakulima tu tunalima.
Tutapata kile kifungu tunalolipata.
Sasa jinsi ya kumbe ile kwanza elimu ya fedha, jinsi sababu kilimo kishakuwa biashara.
Yeah.
Kwa hiyo ile unachokipata ile hela unatakiwa ifanyaje? Kama unatafuta mkopo, sijui unaomba hela kwa hisani, ile hela unatakiwa uiendesheje ili kilimo chako kiwe nani kilimo biashara. Kwa hiyo cha kwanza walitukuta hatuna hiyo elimu na watufanyia semina, walitufundisha wakati mafunzo ya elimu ya fedha, kila kitu. Kwa hiyo kutoka hapo hatua ya kwanza kabisa tukawa tumeshatoka kwenye, tumepata kwanza elimu Hiyo ambao sisi unajua huku wengine hawajasoma kabisa. Kwa hiyo hajui hata kinachoendelea. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda hivyo hivyo, tunashukuru tulianzia hapo.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo sasa, kwa sababu ishakuwa ni taasisi ya fedha na washatuelimisha, na sisi sasa tukabidi tuanze mahusiano nao, ambapo changamoto yetu ile nyingine ya pili ambayo nilikutajia mwanzo ya sasa za pembejeo sasa.
Pembejeo.
Basi tunahitaji uweke nani watusaidie uwekeze nani kutusaidia fedha. Kwa hiyo kwa mwaka sisi tulioanza tulikuwa tunapata shida ya madawa kama nilivyosema awali. Madawa maana yake huku zabibu zikichanua yale maua ni stage ndogo tu kama ya wiki moja. Kwa hiyo hiyo tu ukicheza kidogo yale maua yananyauka. Unabaki mpaka tena usubiri mwakani ndio upate. Kwa hiyo pale inahitaji dawa nyingi na kwa umakini na vipimo sahihi. Sasa ile ilikuwa ikitukuta, unakuta inafika kipindi hicho mtu una shida, una hela, una nini, mwaka unaisha hauna chochote.
Kitu.
Kwa hiyo ile wakaanza kwanza kutusaidia, tukasema mtusaidie kwanza kwenye madawa. Kuzungumzia hata mimi hapa nilipo, ndio maana nasema wengine tumetoka kidogo kwenye mazingira, tumesoma huko, tuna degrees kwa vichwani. Lakini sasa tulivyochungulia huko fursa na tukaanza kwa mbona wenzetu vijana wadogo afu wanapata maendeleo haraka haraka. Umeona? Na sisi fursa ipo, tuna mashamba yapo. Kwa hiyo tuliporudi huku, kwanza cha kwanza uchumi wa mtu mmoja mmoja umebadilika sana.
Sahihi.
Huku nyumba zilikuwa ni nyumba za kawaida sana, za nyasi, za udongo. Lakini kila kijana hapa nikiangalia kwenye kikundi changu, kuna nyumba mbili tatu, nyumba za kisasa. Watu wamejenga nyumba, wanakununua sijui hizi pikipiki. Kwa maana yake sasa wameshapata uchumi kutoka kwenye kilimo, wameenda mpaka kuwekeza sehemu zingine.
Nyinginezo.
Kwa hiyo watu wengine wananunua magari, kwa hiyo kila mtu na chaguo lake. Wengine wanaendelea kuwekeza zaidi kwenye kilimo. Kama mtu mwaka huu alikuwa na eka 5, watu mimi nilianza na eka 2 3, lakini sasa hivi na 10 huko. Kwa hiyo kila mwaka watu wanawekeza, wanazidi kuwekeza. Maana yake sasa maendeleo yamekuwa ni makubwa, maana yake ameshakuwa na mashamba makubwa, tuna nyumba za kisasa. Na uchumi uko vizuri, watoto wanasoma shule nzuri.
Sawa. Benki ya Maendeleo ya Kilimo iliwakuta kwanza kwenye kikundi mpo wangapi? Benki ya Maendeleo ya Kilimo iliwakuta mnazalisha kwa kiwango gani, na baada ya wao kuingiza mkono wao au kuweka bega lao kama sehemu ya kulalia ninyi, mmefikia uzalishaji kwa kiwango gani?
Kwenye kikundi tuko 32 kama nilivyosema awali. Ingawa sasa sisi tumechanganya kidogo, kuna mama tuko nao na wazee wengine walikuwa kwa kiasi kidogo, kwa hiyo tuko nao. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, walitukuta huko nyuma, changamoto ilikuwa ni kupitisha, yani uchavushaji wale wa maua ili ziwe iwe matunda. Kwa hiyo tulikuwa kwenye wastani wa tani 170, 180. Lakini ninapozungumzia kwa mwaka sisi tunaenda, sisi tunaijua, yani mimi naijua shamba langu kwa mwaka tu naangalia tu kwa sababu tuna uzoefu. Na wengine wameshaanza kuvuna, ambao wameshavuna, lakini sisi kwa sababu tunapata ripoti kila muda. Kwa ripoti yetu ya mwaka huu ya mavuno ya mwaka huu, hapa tunaenda kwenye makadirio. Makadirio yetu yatakuwa ni tani 350. Kwa maana yake tumeenda mara mbili zaidi.
Mbili.
Kile ambacho tulikuwa kabla ya awali hatujakutana na TADB.
Kama kijana natamani uzungumze na vijana wengi sana ambao huenda wakawa wana mitazamo tofauti kuhusiana na sehemu hii ya kilimo. Unajua kuna ile wanasema ni kauli ambazo si rasmi sana, lakini kwambia mtu anaweza kilimo ni adhabu. Vijana wengi wamekuwa na nadharia hiyo, lakini wewe kama msomi kijana kabisa na ukaamua kuona kwamba huku kuna fursa, ngoja niingie. Tuwazungumzishe vijana kwamba wewe unaona nini kwenye kilimo na unaweza ukamwambia nini kijana anayekutazama hivi sasa?
Kwa mimi ninachoambia vijana wenzangu, kilimo hususan cha zabibu, unajua nazungumzia kitu ambacho nimeshakuwa na uzoefu nacho sasa. Kilimo cha zabibu kinalipa sana. Ingawa inahitaji kila kitu, nadhani katika maisha inahitaji uvumilivu na kujitoa na kuwekeza. Lakini kwa kilimo cha zabibu maana yake unajua kinalipa sana. Sio adhabu sana. Unaniona mimi bwana sijakonda sana, niko kawaida. Sio haimaanishi kwamba nikiwa nalima ndo basi niwe yani mtu hapana, kwa sababu sinapata pesa, sinawekeza. Kwa maana yake hii kilimo cha zabibu mimi nawashauri watu walime, kwa sababu sasa hivi na masoko yameshafunguka, unajua tofauti na zamani. Kuna wawekezaji kutoka nje, wapi watu wanakuja. Zamani zabibu ulikuwa tunauza, tumekuta wazee wetu wanauza, haupimi. Mtu anakuja anajaza tu box.
Jibo.
Yani haupimi, zinaenda tu. Lakini sasa hivi unauza kitu ambacho unakijua na takwimu unatunza. Kwa hiyo yani asilimia kubwa na zabibu inaenda mpaka miaka 50. Unaona leo shina inaenda miaka 50 unavuna. Kwa ni kuhudumia, kukata, kulishia mbolea, madawa, miaka 50.
Kwa hiyo mimi na washauri waje wawekeze, inalipa. Ni kilimo, sio kama ulivyosema, kama sio ni adhabu, sio ni hapana. Kilimo kwa sisi tunafurahia. Mimi hapa na wenzangu na marafiki zangu na nini, lakini waweza wakanishawishi bado mimi na hamu, yani nimeshabobea sasa kwenye kilimo na hamu niendelee kuwekeza zaidi. Kwa hiyo nawashauri waje.
Tunaelekea maonyesho ya 32 ya Nane Nane yatakayofanyika kitaifa hapa Dodoma, lakini pia TADB wanakwenda kutimiza miaka 10 ya uwepo wake na kutoa huduma za kifedha kwa wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Na ikiwa ni mmoja wa wanufaika, ujumbe wako ni nini kwa wananchi wa Tanzania kuhusiana na siku kuu kwanza ya Nane Nane, lakini pia kuhusiana na uwepo wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania ambayo ni benki ya serikali kwa 100%?
Kwa swala la Nane Nane, kwa sababu kama ni ndo sikukuu yetu sisi wakulima, nitoe wito walime zaidi. Lakini nikija kwa upande wa TADB, mimi niwapongeze, wako vizuri, kwa sababu kwa hatua tuliofikia hapa sio wametusaidia parefu sana. Ila tu kwa nyongeza tuna changamoto, bado tuna changamoto. Tunadhani kupitia wao tunaweza tukafika mbali zaidi wakiendelea kutushika mkono, hususan katika changamoto. Maana sisi tunataka tutoke hapa tulipo, ndugu yangu, sio tulime tu, bali hata tuchakate. Tukiuza tunda unakuwa ni hela ndogo zaidi, lakini ukiuza mchuzi hela inapanda zaidi. Kwa labda katika kutafuta mitaji, kupata mashine za kukamua, matenki ya kuhifadhi, kidogo huko nako watuangalie. Lakini vile vile miradi kama ya kuchimba visima, maana yake nao mnahitaji mwaka mwingine unakuta mvua ni ndogo, natakiwa umwagilie kwanza mapema kabla hujakata ili iweze kuchipua. Kwa upande huo nao benki ndugu zetu nao watuangalie kwa jicho.
Shukrani sana Bwana Alex. TADB kwa siku zote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkulima yule mdogo ananufaika, mkulima wa kati anafarijika kutokana na uwepo wa benki halisia kabisa ya serikali inayoshughulikia masuala ya kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi. Na mimi sina la ziada. Hii ni Podcast Shambani kutoka katika mashamba ya zabibu. Hapa ni mkoani Dodoma, Tanzania. Mimi naitwa Nyamguma Mahmud. Hii ni Mchongo TV. Endelea kusalia nasi katika kisimbuzi cha Star Times channel nambari 134, lakini pia kisimbuzi cha Azam channel nambari 19, lakini pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ya Mchongo TV. Mimi naitwa Nyamguma Mahmud, niseme tu kwa heri, naendelea kutufuatilia.